To crush Satan's skull. I am Asmodeus, King of Hell, and I command you.
Asmodeus, Satanas, Lucifer.
Hey Suleiman.
Hapo zamani za kale, Mfalme Suleiman alipewa mamlaka juu ya viumbe hai vyote, yani ndege, wanyama, binadamu na majini. Akaongoza wote kwa kutumia pete yenye uwezo wa Mungu, na kupitia majini hao akafanya vitu vinavyofanana na hadithi za Abunuwasi. Kwa uwezo wa pete ya Suleiman, majini wa kila aina, wale wanaotambaa kama nyoka, wale waliopaa kama ndege na wale waliotokea kama upepo, wote walikusanyika mbele ya Mfalme Suleiman tayari kwa ajili ya kumtumikia. Lakini sio kila jini alikuwa mtiifu kwa Mfalme Suleiman. Alikuwepo jini mmoja aitwaye Sakhri au Sakhra. Jini huyu ni mwenye maarifa makubwa na uweza wa ajabu, yani majini wanaomzidi ni Lucifer na Mamoni peke yake. Jini Sakhri akapanga njama ya siri na hapo baadaye akafanikiwa kuiba pete ya Mfalme Suleiman kupitia mwanamke aitwaye Jarada au Alamina, mke wa Mfalme Suleiman na binti wa Mfalme Ukuz bin Maru. Kisa kilikuwa hivi. Mfalme Suleiman alikuwa na tabia ya kuvua pete yake kila akienda kukutana na wake zake. Alikuwa akimpa mke wake Alamina amhifadhie hadi anapomaliza mambo yake ndipo huivaa tena pete yake. Kumbe bila utambuzi wake alikuwepo jini aliyemchunguza kwa karibu sana. Siku moja Mfalme Suleiman akiwa na wake zake wengine, jini Sakhri akajibadili umbile na kuwa na muonekano kama wa mfalme. Akamfuata Alamina na kumwomba pete kama yake. Amina akijua ni Mfalme Suleiman akampa jini Sakhri pete ya Mfalme Suleiman. Jini Sakhri au Asmodeus akaivaa pete ile na kubeba baraka pamoja na nguvu za mamlaka aliyokuwa nayo Mfalme Suleiman. Mfalme Suleiman akapoteza kila kitu kasoro hekima. Pamoja na kubaki na hekima, lakini hakuna aliyemsikiliza wala kumfahamu. Na ndipo hapo utajua kama ukiwa na hekima na una pesa ni sawa na bure, kwa sababu hekima yako inaweza kuja kukuponza au ikaishia kukusaidia peke yako, kwa sababu hakuna atakayekusikiliza. Asmodeus au jini Sakhri akakaa katika kiti cha Mfalme Suleiman, na Mfalme Suleiman akapelekwa mbali ya falme yake na kujikuta akiishi kwa kufanya kazi kama kibarua mvuvi masikini kwa malipo ya kupewa samaki. Katika falme ya Mfalme Suleiman vipo baadhi ya vitabu vinavyoelezea wake wa Mfalme Suleiman na baraza la viongozi kugundua tabia ya ukarimu na maadili ya mfalme kubadilika. Na mama wa Mfalme Suleiman akagundua kuwa aliongoza kama mfalme alikuwa ni jini aliyechukua taswira ya mwanaye. Jini Sakhri alipohisi anakaribia kugundulika akaamua kuondoka na kuitupa pete ya Mfalme Suleiman baharini. Kisa kinasema kuwa pete hiyo ilikuja kumezwa na samaki, na baadaye samaki huyo alikuja kuvuliwa na mvuvi aliyemwajiri Mfalme Suleiman. Kama kawaida, Mfalme Suleiman akapokea ujira wake wa siku, na baada ya kumchana samaki akaikuta pete yake. Mfalme Suleiman akatubu na kushukuru, kisha akasali na kuivaa pete yake, na papo hapo akarudisha uweza wake wa ajabu aliopewa. Mfalme Suleiman akamkamata jini Sakhri na kwa kutumia pete yake akamfungia jini huyo kwenye mtungi wenye asili ya jiwe na kisha akautupa baharini kama hukumu yake. Kipo kisa maarufu cha jini Sakhri na mvuvi. Kisa hicho kinatuonyesha mwanzo wa uhuru wa jini huyo baada ya maelfu ya miaka kifungoni. Kisa hicho kinatutambulisha pia jini aliyetoka katika mtungi na kusubiri maombi matatu anayoyatamani alimweka huru. Naye kazi yake ni kutimiza matamanio ya mtu. Huyu ndiye yule mwenye kuitwa pepo wa matamanio. Kwa mataifa magharibi anajulikana zaidi kwa jina la Asmodeus. Na hivyo darasani leo tutazungumzia jini huyu mwenye kutawala tamaa za binadamu. Tutaangazia jinsi ya kupata utajiri, mamlaka na maarifa kupitia jini Sakhri aliyewahi kuwa mtumwa wa Mfalme Suleiman na kupindua utawala wa mfalme mwenye hekima. Awali ya yote napenda kukukumbusha kuwa Maalim Shafii The Don ana mafuta yatakayokuletea bahati, mvuto katika kile ufanyalo, kupendwa na watu, kukuondolea nuksi, kufukuza majini wabaya, kupandisha nyota na kukupa mafanikio. Utakapoanza kuyatumia, matokeo yake utaanza kuyaona baada ya siku 3 tu. Kuwasiliana na Maalim Shafii The Don, usisite kumpigia simu katika nambari yake inayoanza na alama kujumlisha kisha 255 692 007 575. Karibu. Kwa maelfu ya miaka ya chunguzi zilizofanywa na wanazuoni wa shule za kidini pamoja na chambuzi za wanafalsafa juu ya matendo ya mitume na maandiko mbalimbali ya kidini, hatimaye binadamu akagundua kuwa shetani hakuwa peke yake, bali alikuwa na wasaidizi wanaofanya kazi kwa jina lake. Yesu aliwahi kuwataja viumbe hao kama miungu inayoabudiwa na binadamu na kuelezea kama roho zenye kutofautiana. Viumbe hao walikuwa wafalme saba wa kuzimu wanaowakilisha dhambi saba za umauti. Baadhi ya maandiko ya vitabu vya kidini yalielezea kuwa Ili kuzishinda dhambi hizo, Yesu katika kipindi chote cha maisha yake alikuwa katika vita dhidi ya wafalme saba wa kuzimu. Wanazuoni wanaamini kuwa mwenye kuzishinda dhambi hizo saba za mauti amewashinda wafalme saba wa kuzimu. Korani tukufu ilitujuza kuhusu jini aliyekataa kumsujudia Adamu kwa sababu ya kiburi, yaani alijiona mkuu kuliko mtu aliyeumbwa kwa udongo. Biblia takatifu ikatujuza kuhusu malaika aliyebarikiwa kuliko wote, naye akapata kiburi kiasi cha kujaribu kupindua mamlaka ya Mungu kwa kujiona mwenye kustahili kwa Mungu, akaitaka demokrasia akiwa mbinguni. Roho huyu ndiye asababishaye roho ya kiburi ndani ya mioyo ya binadamu, na kiburi hicho ndicho kilichosababisha mitume kuuawa na sheria za Mwenyezi Mungu kupuuzwa, dhambi kuzoeleka na kuonekana kama matendo ya kawaida, maovu kuongezeka kama hakuna Mungu. Wataalamu wanasema mwenye kiburi amejifananisha na Mungu, na kanuni inasema kwa mtu huyo Mungu hamwachi salama. Penda sana kuwa humble ndugu yangu, wala hautopungukiwa kitu. Kiburi ni ishara ya upofu wa macho yako ya kiroho. Mara tatu katika maandiko ya Biblia, Yesu akamzungumzia kiumbe mwenye kutawala hazina za dunia, akisema huwezi kuabudu mabwana wawili, huwezi kumwabudu Mamon ukamwabudu na Mungu wako. Mamon ameitwa roho wa dhambi ya ulafi wa mali ama ubinafsi na uchoyo uliokithiri. Mamon ndiye jini mwenye cheo kinachofuatia baada ya Lucifer. Mamon ndiye jini wa utajiri. Dhambi ya tatu ya umauti iliitwa matamanio au tamaa. Tamaa ikachambuliwa na wanazuoni kuwa inatawaliwa na roho aitwaye Sakhri. Huyu ndiye mwenye kusababisha tamaa ya ngono akilini mwa watu, tamaa ya utajiri mioyoni mwa watu, tamaa ya mamlaka, maarifa, umaarufu na kadhalika. Roho huyo mwenye kutawala tamaa hakuishia kufanya watu watamani, bali aliwapa wanavyotamani kwa kuingia nao maagano. Roho huyo ndiye aliitwa na Mfalme Suleiman katika ujenzi wa hekalu la Yerusalem. Ilikuwa ni roho yenye siri ambayo hivi leo wafuasi wa Freemason wapo tayari kufa, lakini wasihitaji siri hiyo. Siri ambayo hapo mwanzoni hata Mfalme Suleiman mwenyewe hakuwa akijua. Mfalme huyu wa kuzimu ni miongoni mwa majini wenye majina mengi, lakini majina yake maarufu zaidi ni Asmodeus au jini Sakhri. Sakhri au Sakhra ni jina la Kiarabu lenye maana ya jiwe huru, yani Freestone. Jini huyu alikuwa mfungwa wa Mfalme Suleiman na jini mjenzi wa mawe, yani jini mwashi mwenye maarifa kuliko jini yote aliyewahi kuishi. Zipo hekaya zinazomfananisha na Prometheus kwa sababu wote walipewa adhabu moja. Binadamu waliofanikiwa kupata baadhi ya maarifa yake wakaunda jamii ya siri ambayo kwa sasa inaitwa Freemason, wakimtumikia jini huyo kama baba wa jamii ya ulimwengu mpya na kuwa mabalozi wa kutimiza matamanio ya watu, na wafuasi huishwa pete za jini huyu kwa kujua ama kwa kutokujua. Hapa ninaiongelea Freemason lenyewe na sio kundi lililoundwa na waganga uchwara na kujiita Freemason, kisha kudanganya watu na kuwaingiza katika maagano na majini wengine. Unakuta mtu anajiita Freemason alafu analingishia gari la milioni 16. Mwambie aje kwa The Don ajipatie utajiri. Ipo pete yenye uwezo wa kutimiza chochote unachokitamani. Huenda ni mwanamke mrembo wa kuvutia atakayekupenda, nawe uwe na uwezo wa kumtimizia kila hitaji lake. Huenda ni utajiri mkubwa utakaolifanya jina lako lisisahaulike vichwani mwa watu hata baada ya kifo chako. Au ni uwezo wa kulala bila kuwaza kesho itakuwaje, kuishi bila hofu ya magonjwa wala hatari ya aina yoyote. Swali la jini Sakhri ni moja: ni nini unachokitamani? Lakini swali la Maalim Shafi The Don ni je, upo tayari kukabiliana na masharti ya jini baba wa Freemason? Kama jibu ni ndio, basi vaa pete yake na ujionee upande wa pili wa dunia. Sakhri al-Marid, Sakhri al-Madud, jini Astaki au Ashmedai ni pepo la tamaa ya uzinifu, utajiri, mamlaka, umaarufu na kadhalika. Ni jini wa 32 kati ya majini 72 ya Mfalme Suleiman. Jina lake la Asmodeus limetokana na jina la Kiajemi Ashmadeva. Pia anaitwa Hatitsu au Fakshi. Wayahudi wamemwelezea Asmodeus kama kiumbe mwenye maono makubwa na mwenye kuona mwisho wa maisha ya binadamu yoyote. Ni kiumbe alisemekana hapo kale kutumia muda mwingi sana kujifunza, akijifunza elimu za mbinguni na duniani, as above and so below. Katika kujifunza kwake huko alipata siri ambayo hakukuwa na jini mwingine wala binadamu aliyejua. Naye Mfalme Suleiman alivyojua, akatumia utaalamu wake kumuita, akijua kwa kutumia siri hiyo angeweza kujenga hekalu la Jerusalem bila kutumia kifaa chochote cha ujenzi. Ni siri ya The Great Architect, kama wasemavyo wajenzi huru au waashi huru watu wa Freemason, ambapo kwao ni mungu wao mwashi mwenye utaalamu kuliko yeyote. Kwa elimu walionayo wafuasi wa Freemason, siku ya leo dunia inanufaika kwa kuwa na miji mikubwa iliyojengwa kwa utaalamu usio wa kawaida. Basi hapo kale, kwa kupitia pete ya Mfalme Suleiman, Asmodeus au jini Sakhri hakuwa mwenye nguvu kupinga hitaji la Mfalme Suleiman. Sakhra ana umbile kubwa sana.
na amepewa sifa kama bwana wa baharini. Kwa sababu hiyo, baadhi ya wanazuoni hufananisha na Dajjal aliyezungumzwa na Mtume Muhammad. Sakhra anatokea katika koo ya Ifrit, japokuwa wakati mwingine hutajwa kama Marid. Sakhri ni jini mwenye visa vingi ambavyo baadhi vinapingana, hivyo hata asili yake bado ni tata. Kupitia Asmodeus unaweza kujua zilipo hazina za asili na pia kupata utajiri mkubwa kama utafanya naye maagano na kuvaa pete itakayoendana na nyota yako na ukafuata masharti yatakayoendana na asili yako. Na ndio maana anaweza kuwa masharti magumu, kwa sababu unaweza ambiwa kitu ambacho kwa asili ya tabia yako itakuwa ni ngumu kukubali, na hiyo ndiyo sadaka ya kweli. Asmodeus ni jini atoa elimu ya kinajimu, ujenzi na kazi zote za sanaa zikiwemo zile zinazofanyika kwa mikono, pamoja na vipaji kama muziki na uigizaji. Anaaminika kuwa jini mwenye maarifa makubwa sana, na ndio maana aliweza kuwa na majibu ya siri aliyeshindwa kuyajua binadamu mwenye hekima kuliko wote. Kitaalamu unaweza kumuita Sakhri na akaja akiwa na umbile la kibinadamu, lakini umbo lake la halisi ana vichwa vitatu, kimoja cha fahali, kingine cha binadamu na kingine cha kondoo. Ana mkia wenye muonekano wa nyoka na kinywani anatoa moto. Miguu yake imekaa kama ya bata na ukaa juu ya joka kubwa lenye kupaa. Vipo visa vingi vinavyoelezea sababu ya Asmodeus kutaka utawala wa Mfalme Suleiman, na sababu kubwa ni asili ya kuzaliwa kwake. Inasemekana Asmodeus alikuwa mtoto wa jini aliitwa Agrat, alikuwa na mahusiano na Mfalme Daudi, baba yake Suleiman. Agrat akapata mtoto wa kiume aliyemwita Habibik, ambaye dunia hapo baadaye ikamfahamu kama Sakhri kwa sababu ya hukumu aliyoitoa Mfalme Suleiman. Kisa hicho kinaonyesha kuwa jini Sakhri ni mwenye kustahili kuwa na mamlaka ya ufalme katika taifa la Israeli kwa kigezo cha kuwa mtoto wa Mfalme Daudi. Na kisa hicho kinaelezea kuwa atarudi tena katika ufalme wa Israeli na kutaka kuitawala dunia kwa siku 40 kama alivyofanya katika uongozi wa Mfalme Suleiman, na hii ndio sababu nyingine ya kufananishwa na Dajjal. Asmodeus anasemekana kuiongoza makasino ya kamali. Yeye ndio jini mwenye kipawa cha bahati ya ubashiri kwa sababu anaona mambo ya mbeleni. Hivyo mwenye pete ya Asmodeus hawezi kubeti akakosa. Mwenye pete ya jini Sakhri au Asmodeus anajua jambo lolote zuri au baya hata kabla halijatokea. Wakati mwingine jini Sakhri hujidhihirisha kama mbwa mweusi. Ni mfalme wa kijini mwenye kupenda sana heshima ya kifalme na ukasirika sana kwa mtu asiyeonyesha heshima anayostahili. Wataalamu wanamuita muongelesha kwa adabu kubwa ili kutomkasirisha, kwa sababu kweli Sakhri ni mfalme. Wapo wanachama wa Freemason wanaojulikana kwa utajiri na nguvu za kimamlaka, wanaogopewa hadi na marais wa nchi. Usione watu wamejaza pete ukadhani urembo. Maisha yana siri kubwa ndugu yangu. Watu wengi mashuhuri wanamiliki pete za jini huyu na huyafuata masharti yao kisawasawa. Usipofanya hivyo utabaki katika dunia ya hawavumi lakini wamo. Kama hakuna unachokitamani, basi jini huyu hakufai. Lakini kama kipo unachokitamani, basi huyu ndiye jini wa kutimiza hitaji la matamanio yako. Asante kwa kufika katika tamati ya darasa la leo. Tukutane katika darasa lijalo.